Kulinda mazingira na kuongeza uwekezaji wa umma katika sekta hii kwa nia ya
We have the Permanent Secretary of the National
Good, but they are not.
kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili ndilo lililotawala katika majadiliano mjini Kigali kati ya mkurugenzi mkuu wa shirika la
Forest for Kenya.
Also,
fedha la kimataifa Kristalina Georgieva na mawaziri wa fedha.
participants from Rwanda,
Mkutano huo umehudhuriwa pia na magavana wa benki kuu za mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
So I can only summarize this way that
On a beaucoup de besoins
Tuna mahitaji mengi katika ngazi ya kijamii na inakuwa vigumu kupata uwezo wa kufadhili miradi kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ni vyema kwa hiyo kuwa na mtazamo mmoja wa kikanda kuhusu tatizo hili, maana kwa mfano ukame ukitokea Tanzania unaiathiri moja kwa moja Burundi. Tumeshuhudia kwa mwaka wa 2022 ambapo tulikuwa na shida katika swala zima la kujitosheleza kwa mahitaji ya chakula.
avec les changements climatiques.
Honorable Amos Lugoloobi,
Mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha ulimwenguni Kristalina Georgieva amesema kwamba mataifa husika yanapaswa kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika sekta ambazo zinalenga kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Francis Gatare.
Kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi mkuu wa IMF, amesema kwamba mataifa ya ulimwengu yanapaswa kuweka juhudi zao pamoja ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ulimwenguni kote.
We have the Permanent Secretary of the National Treasury, also participants from Rwanda,
There is simply not enough public money anywhere.
Hakuna pesa ya kutosha kwa shughuli za umma mahala popote kwa ajili ya miradi kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Tunazungumzia mahitaji ya matrilioni ya fedha zinazohitajika, lakini tunajadili pesa iliyopo ambayo ni mabilioni. Labda tukitumia hizi bilioni za fedha zilizopo kuandaa mazingira ya uwekezaji binafsi katika kiwango kinachotakiwa, vinginevyo hatuwezi kufanikiwa, hatutafika popote.
Anywhere.
Kwa upande mwingine, baadhi ya mawaziri wa fedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanashikilia kuwa nchi za kanda hiyo lazima zipate msukumo mkubwa kutokana na janga la COVID-19 kupanga mipango ya siku zijazo.
Economic Development of Uganda, Honorable Amos Lugoloobi. Since 2021,
Tangu mwaka 2021 uchumi wetu kama nchi za kikanda unaendelea kukua kwa kiwango kizuri. Hata hivyo, tunahitaji kujenga ustahimilivu dhidi ya milipuko ya siku zijazo au majanga mengine.
future pandemics and other shocks. We have the Permanent Secretary of the National Treasury, also
Ziara ya kiongozi wa IMF nchini Rwanda inatazamiwa kukamilishwa Alhamisi, ambapo ameweza kutembelea miradi mbalimbali ya kimazingira kabla ya kukamilisha ziara hiyo.
participants from Rwanda.
Silvanos Karemera, Sauti ya Amerika, Kigali.
so I can only summarize this way that climate finance.